Mara kwa mara Zari the Boss Lady amekuwa akiweza kuandika vijembe fulani hivi kwenye mtandao wake wa Instagram kutokana na kwamba sasa hivi Diamond pamoja na Tanasha wameweza kuachana.
Unajua watu zile ni jumbe ambazo Zarina Hassan waga anaziandika, lakini watu wanatafasiri na kusema kwamba mbona zimekaa kama vidongo vijembe fulani hivi kwa Tanasha, au sio?
Ndio. Kama vijembe hivi kwa Tanasha.
Na tunajua sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni Tanasha pamoja na Diamond kuachana.
Ndo story kubwa.
Ndio story kubwa. Alafu wameachania Instagram kwa sababu naweza nikasema wameachania Instagram kwa sababu kila kitu kimeandikwa Instagram.
Kila kitu kipo wazi.
Na tunajua kwamba Instagram ni worldwide, au sio?
Ndio.
Yaani mtu yoyote yuko Marekani, yuko Nigeria, upo wapi, kitu ambacho kinafanyika hapa Tanzania kama kinapostiwa Instagram, maana yake kinamfikia huko aliko, si ndivyo?
Basi tayari. Kabisa.
Kwa hiyo Zarina Hassan maana yake atakuwa anajua nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Kabisa. Na kitu ambacho amekiandika mwanadada Zari the Boss Lady ni kwamba kwenye mtandao wake wa Instagram kuna mtu alikuwa anaweza watu walikuwa wanauliza uliza sana, unajua.
Unajua kila atakapoposti ni kawaida watu wanaenda pale kucomment, Zari tunakupenda, Zari sijui nini, Zari.
Comment Zari vipi? Zari utarudiana Diamond,
Kuna wengine ambao pia wanaenda wamchokoza. Bwana, Tanasha huko ameshabwagana bwana, vipi utarudiana?
Utarudiana? Utarudi? Utarudi?
Kuna hasa kuna yule ambaye alisema kwamba ambaye alikuja kuzua gumzo ni yule aliyesema kwamba hivi Zari, wanasema watu njoo kwa Diamond, ukija kwa Diamond, Diamond atatulia.
Ndio.
Zari akasema he, Diamond atulie, Diamond atulie.
Vipi? Sasa baada ya maswali kuwa mengi sana kwenye mtandao wake wa Instagram, au sio? Akaweza kumjibu mtu mmoja. Watu wakashangaa. Ha! Imekuwa hivi. Zari alichokiandika, ameandika ujumbe mmoja kwa lugha ya Kiingereza, au sio? Lakini sisi kama kawaida tunaupeleka moja kwa moja, tunakutafsiria kama ulivyo, au sio? Amesema hivi: haijalishi nyoka anajivua gamba mara ngapi, lakini tabia ya kuwa nyoka itabaki kuwa hiyo tu.
Yaani manake nyoka ajivue gamba. Si unajua nyoka aga anajivua gamba, au sio?
Haijalishi.
Yaani akikaa labda ndani ya siku kadhaa anavua.
Kwa muda fulani, yani akikomaa,
Akikomaa, anajitoa lile gamba, anarudi kwa mpya. Anang'aa.
Kwa sababu tunajua kwamba wale jinsi wanavyokuwa, unajua, akitaka kukua nyoka inabidi ajivue lile gamba. Lile gamba likitoka inampa nafasi ya yeye kuongezeka ukubwa, si ndivyo? Akikua tena anavua tena. Kwa Zari anasema haijalishi kwamba amejivua gamba mara ngapi, lakini tabia ya kuwa nyoka itabaki pale pale.
Nyoka ni nyoka tu.
Nyoka ni nyoka tu.
Kwa hiyo manake wale ambao wanasema kwamba Zari njoo bwana rudiana na Diamond, Diamond akirudiana na wewe atatulia.
Haiwezekani.
Anasema nyoka ni nyoka tu.
Nyoka ni nyoka hata kama atavua gamba.
Mara nyingine watu wanasema kwamba tafasiri yake ni kwamba Zari anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hata kama aachane na nani, yani atakuwa na Tanasha ataacha, manake atajivua gamba.
Ndio. Ndio.
Atakuja kwa Hamisa atajivua gamba, tabia yake ni ile ile.
Ile ile.
Akija kwa Zari atamvua, tabia yake ni ile ile, ataendelea mbele.
Ataendelea mbele.
Kwa hiyo nyoka hata kama ajivue gamba mara ngapi atabaki kuwa nyoka tu.
Nyoka tu. Ni kitu ambacho Zari amekisema na watu hawajaamini. Ha! Kumbe Zari bado hamwamini Diamond. Na kama utakumbuka kipindi kile Zari alivyokuwa anaweza kujibizana na Mange Kimambi kwenye mtandao wake wa Instagram, au sio? Ndio kipindi kile akamchanganyia na Tanasha humo humo. Watu wakasema Tanasha anajifungua na mtoto, akasema a a, haijalishi kama Tanasha ana mtoto, haijalishi, yani yeye ajiandae tu kulea mtoto wake, kwa sababu mwanaume huyo mimi namuelewa. Anasema hivyo, si ndivyo? Kwamba anamuelewa mwanaume huyo na sio kwamba ndo mara yake ya kwanza kuwa naye, anamuelewa vizuri, amekaa naye muda mrefu.
Kweli.
Akasema ajiandae kisaikolojia tu.
Na moja kati ya wanawake ambao kidogo walikaa na Diamond ni Zari, ni Zari.
Kwa muda mrefu sana sana.
Yaani akitoka Wema ndo amefunga kabisa.
Ndio.
Wema ndo amekaa naye kwa muda mrefu sana. Akitoka Wema anaingia Zari.
Kabisa.
Zari kakaa naye kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Zari anamjua Diamond fika. Na ndio maana anasema kwamba yule ni misili ya nyoka, au sio?
Sana.
Ni misili ya nyoka kwa sababu kwamba hata kama akijivua gamba leo, akajivua gamba kesho, tabia zake ni zile zile.
Tabia yake ni ile ile. Unajua?
Hata kama awe na mwanamke gani, awe na mwanamke kutoka Rwanda, Burundi, Kongo, Kenya, wapi, Uganda, sijui wapi, bado ni vile vile.
Na sasa hivi kuna tetesi kwamba kuna mwanamke kutoka kule pande za wapi? Omani. Kwamba sasa hivi bwana harakati zinafanyika, yule mwanamke wa Omani ndo anakuja kuolewa na Diamond. Kwa ndo mwanamke ambaye atakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari
Kwa manake mlinzi tayari kashapatikana.
ameshapatikana.
Japo kuna wengine pia wanatajwa pia na yule video vixen, wale wakasema mfano Juma Lokole anasema
Hiyo video vixen wa kwenye jeje yule.
kama Juma Lokole anavyosema kwamba kwa maono yale wewe ulifikiri ulitegemea nini
Alafu unajua Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya WCB. Kwa hiyo Juma Lokole endapo akisema kwamba wewe hivyo nadhani kwa mauno yale vile vile ni viuno, wewe unategemea nini?
kabisa. Yaani unategemea nini?
Kwa maana yake ana uhakika kwamba bosi kapita pale.
Unategemea nini? Bosi anajua kabisa kwamba bosi hapa huwaga anafanya mbili tatu, au sio? Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwa sababu pia wanamjua Diamond.
Watu wanasema kwamba we ina maana ujui kusoma hata picha uoni?
Uone unashindwa kuelewa, yani wewe ulifikiri
Yaani kwamba kuelewa mpaka uwe karibu, kwamba uwe unakaa na Diamond nyumba moja ndo utajua. Unaangalia tu picha mbona hapo hiki hapa au huyu anatoka na huyu.
Unaelewa tu. Kabisa ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo Zari ameona isiwe kesi, yeye akaweza kumjia akaweza kuweka ukweli.
Kumjibu yule ambaye alisema kwamba eti Zari akirudi kwa Diamond Platnumz atatulia. Diamond eti atatulia. Akamwambia wewe nyoka ni nyoka.
Zari wewe, nyoka ni nyoka, hata kama avue gamba mara ngapi, tabia ya kuwa nyoka ni ile ile.
Bado atabaki kuwa pale. Kweli.
Na kama utakumbuka pia, moja kati ya kitu ambacho peji nyingi za umbea zinasema kwamba Babu Tale amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akizungumza kwamba anamwambia Diamond kwamba Zari anamtaka Diamond. Yani anamtaka Diamond Platnumz. Yani Zari anamtaka Diamond kwa mujibu wa Babu Tale. Na Zari hataki
Kwamba Babu Tale aga anatumiwa ujumbe na Zari kwamba bwana mwambie Diamond turudi nini.
Yani fanya maajabu nini unajua
Lakini ukimwangalia nature Zari, yani ukimwangalia tu hana kabisa mpango.
Hana shobo. Hivi kama kweli Zari alikuwa anamhitaji Diamond Platnumz.
Alafu mashabiki wengi wa Zari wanasema kwamba endapo Zari akirudi kwa Diamond wanamkataa.
Umeona kitu kama hicho anakizungumza.
Kwamba Zari bwana vile vile alivyo ndo anapaswa awe hivyo. Labda awe na mwanaume mwingine huko.
Anajielewa, of course. Unajua watu wanasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye anaonekana anajielewa sana, na kama alikuwa ana shida na Diamond asingeweza kublock kwenye akaunti za watoto wake, akaunti za Instagram, kwa sababu unajua mwanamke anapohitaji communication, anapohitaji mawasiliano, au sio?
Kweli. Angebakiza mawasiliano. Kama vile Officialina anasema kwamba hawezi kufuta namba ya Diamond milele. Na Diamond naye hawezi, anasema Officialina kwamba Diamond hawezi kufuta namba yangu
Anahitaji connection. Hawezi. Yaani anajua umuhimu wake kwa Diamond na Diamond anajua umuhimu wa Official Lin.
kwake
Yaani watu wanasema, waambia mfano wanasema sawa, Zari yani Diamond na Official Lin hawajawahi kuachana.
milele.
Yaani haijawahi kutokea kwamba wakaachana. Yaani waga wanakuwa tu mbali kwa muda labda, lakini kama kawa, yani Official Lin mwenyewe anaelewa Diamond anajua kwamba
Nakumbuka kipindi kile hadi wakaenda Dubai kule ukafanya nini kwenye show pale, akaonekana kule backstage akila bata burudani za kina Tekno Mama Lao.
kabisa. Ndo kipindi akajiitaga mama lao, yani kipindi ambako ngoma baba lao ikatoka. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Official Lin mwenyewe anajiaminisha kwamba yeye ndo mama lao, yani anajua nafasi yake kwa Diamond.
Kwamba yeye ndo mama lao.
Na ukiangalia Official Lin, Diamond akamtoa nyumbani kwake, si ndivyo?
Kweli.
Kwao akamtoa nyumbani kwao, akamleta mjini, akampangia na nyumba na akampangia chumba kipindi hicho Zari akiwepo. Unajua, kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz design kama yani Zari kama hataki kumuelewa.
Kweli.
Yani Zari anaonekana ka move on, lakini bado anachungulia kwamba huko nyuma vipi ndugu zangu, huko niliowaacha huko kina Tanasha huko vipi, kina Tanasha huko, maana sisi tunamjua Tanasha, si ndivyo?
Mnaendeleaje? Mnaendeleaje?
Inawezekana Tanasha yuko peke yake, si ndivyo? Lakini anayefahamika ni Tanasha. Kama kipindi kile Diamond alikuwa yuko na Zari anaishi naye, na hapo hapo alikuwepo Official Lin, kapangiwa nyumba yake na ameenda kuchumbiwa mpaka nyumbani kwao, si ndivyo? Lakini pia alikuwepo Hamisa Mobetto kipindi hicho hicho at the same time, au sio? Na watu hawajui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pia yawezekana hata kipindi Tanasha yupo, hata warembo wengine pia wapo, lakini hatuyajui. Kwa ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa ni exact kabisa.
Na ukiangalia pia huu ujumbe wa nyoka ni nyoka, design kama alikuwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hata kama amemwacha Tanasha akamuoa mwanamke mwingine akawa na tabia ni ile ile.
Tabia ni ile ile.
Yaani ile I change.
Tabia ni ile ile.
Yani vyovyote afanyavyo, tabia yake ni tabia yake tu.
Kabisa.
Kwa hiyo Zari ni mwanamke ambaye kidogo akili yake imepanuka, ni kubwa Si ile tu ya hapa ya kufikiria tu hapa na hapa.
sana.
No, imepanuka, akili kubwa Akili ni kubwa sana.
sana. Unajua Tanasha Donna design kama yani sasa hivi, yani kwa muda huu, yani watu kila mtu anataka kujua kwamba Tanasha vipi huko, Zari anasemaje huko, yani lakini Tanasha Donna yeye mwenyewe hana muda, yani yuko anafanya mambo yake kule, ndo kama hivyo.
Kenya huko maisha yanaendaje? Yuko busy, anapost. Nilimwona jana ameposti video akiwa studio. Kwa hiyo anaonyesha kabisa kwamba alafu yuko kwa Magic Senga yule jamaa ambaye alifuta ile video ya Uno.
Nyimbo ya Harmonize.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba tayari maisha mengine yanaendelea mbele.
Amesha move on, yani mapema hivi. Unajua ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana, lakini mwanadada Zari the Boss Lady yeye anasema nyoka ni nyoka tu. Wewe kama unamkubali Zari the Boss Lady, ni moja kati ya mtu unamfuatilia vizuri sana, gonga like kwenye hii video, lakini kama haumkubali gonga dislike. Tukutane chini kwenye sehemu ya comment.